Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online, tunaripoti taarifa hii kutokea mkoani Arusha ambapo baadhi ya madereva wa vyombo vya usafiri mkoani Arusha wamependekeza kuongezwa rasmi kwa nauli kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta nchini ili kupunguza migogoro inayojitokeza kati yao na abiria. Madereva hao wameiomba serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kuharakisha mchakato wa kutangaza nauli mpya zitakazoendana na hali halisi ya gharama za uendeshaji. Wakizungumza baada ya kutangazwa kwa bei mpya za mafuta, wamesema wameendelea kupata hasara kutokana na ongezeko hilo. Baadhi yao wameanza kupandisha nauli kutoka 700 hadi shilingi 1,000 huku wengine wakilazimika kuendelea kutumika nauli za zamani ili kuepuka migogoro na abiria. Kwa upande mwingine, baadhi ya abiria wameeleza kutoridhishwa na hali hiyo, wakidai kuwa katika maeneo kadhaa nauli zimepanda maradufu hata kabla ya kutangazwa rasmi, jambo linaloongeza mzigo wa gharama za maisha. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Nauli zipande hata bukubuku kwa heshima ni brazangu aisee. Nauli zipande hata bukubuku aisee. Kwa ajili ya mafuta kupanda babu wangu kwanza aisee. Sijui shida ni nini mafuta kwa sababu amepandisha mafuta. Yaani wamepandisha tu ghafla bila kujijua frame yenyewe ni babu wangu aisee. Abiria wanasema eti hawatoi bukubuku, wanatoa 600 nauli. Yaani ni ugomvi balaa na sisi hatutaki ugomvi sisi. Ili mradi tu wawe nyumbani waende wakalale nyumbani kwao.
Bei imepandishwa leo kwa sababu ya watu wa makondakta. Mafuta yamepanda ghafla. Kwa hiyo kama mafuta yamepanda ghafla, na sisi tukaongeza hapo hela kidogo ili tubalanzishiwe na serikali. Maana mafuta tulikuwa tunanunua lita 2800, lakini kuanzia jana kuja leo na kesho tukawa tunanunua shilingi 4000. Kwa hiyo na sisi tukaona kwenye ile 700 yetu tuweke 300 juu. Wao serikali wametuongezea 1200, sisi tukaongeza 300. Kwa hiyo wao serikali sasa ndio wajichambue. Sasa kama LATRA haijatoa bei elekezi, kwa nini mafuta yamepanda ghafla? Kwa nini mafuta yamepanda ghafla? Na wao LATRA ilitakiwa washirikishwe kwanza, kwa jamani, tarehe fulani siku fulani mafuta yatapanda. Sasa kama ametupandishia ghafla, tumeongezewa kila lita 1100 au 1000. Kwa hiyo na sisi tukaona tuongeze 300 tatu. Utofauti wake ni 300 imeongezeka. Nauli ilikuwa ni 700, lakini na sisi tukaongeza 300 baada ya serikali kutupandishia mafuta kuwa 1200. Nani? 1200. Wametuongezea 1100.
Sawa, abiria wamelipokeaje hilo wakati sasa mnawaambia kwamba kuna nauli zimepandishwa?
Wapo wanaoridhika kutoa hiyo hela na wapo ambao wanaong'ang'ana kupoteza muda. Wengine wanaenda na maguta, wengine wanakodisha toyo na wengine wanatembea kwa miguu. Omba wao sasa ndio wachambue watakavyoongeza nauli. Yaani wakiongeza gharama ya mafuta na sisi tunaongeza gharama ya nauli. Wakipunguza gharama ya mafuta serikali na sisi tunarudi pale pale kama serikali ilivyoweka.
Kwa majina naitwa Kennedy Daniel Msilu. Mimi ni abiria wa Morombo. Kiukweli leo tumepata adha ya usafiri kulingana na mfumuko wa mafuta. Nauli tumeshazoea kama Morombo nauli shilingi 600, lakini sasa hivi tunapanda nauli kwa shilingi 1000. Kama mimi na watoto wawili wanasoma, sasa nafikiria watoto wakishafungua shule itakuwaje? Kwa sababu kama mimi kwenda kazini natumia daladala mbili. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni 4000 mjomba. Ushanielewa? Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hii hali.
Cha pili, mafuta yanatakiwa pande, LATRA wenyewe watu waangalie wapandishe nauli. Kwa sababu usipandisha nauli, haya madude unayoona haya, haya madude yanakula geji mbaya. Madude yani ni madude kweli haya yanakula geji. Sio vidaladala hivi. Yaani makosta, mengine ni maroza kama haya. Leo tumeenda kuweka mafuta shilingi 30,000. Tumepewa lita 7. Ambao sio sawa. Unaelewa? Sasa kama mafuta yanapanda bei, kwa nini nauli isipande bei? Nauli pande bei, au ikishindikana magari watu yagome, tupaki magari, au sio? Zibaki. Au abiria wanunue viatu vipi waende Kisongo na mguu. Hivyo tu. Kwanza imepanda ghafla. Wengine hapa mafuta mengine hapa ni drip. Ni drip. Mafuta magari mengine hapa ni drip.
Anaelewa maana ya kijiko, anaelewa drip, anaelewa ni kijiko.
Huu mfumuko unasababishwa, mimi nafikiri ni hali ya vita inayoendelea Mashariki ya Kati, kwa sababu tunatazamia sisi ni watu tunao, na sisi tunashirikiana na wale wenzetu kupata mafuta kutoka Mashariki ya Kati. Kwa hiyo sasa, pamoja na kuwa nimesikia kauli mama alisema rais jana juzi kwamba kuna stock iko lakini yapata miezi 3. Sasa mimi kitu ninachoshangaa kidogo ni kwa nini kama ilikuwepo, kwa nini hii hali inaachiwa watu wanakimbizana nayo haraka haraka? Maana mafuta yamepanda 1000 kwa haraka haraka.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Tangazo la viwanja jijini Dodoma ni ofa kubwa, ofa kupitia kampuni ya Mavemba Investment Company Limited iliyoko jijini Dodoma. Je, unatafuta kiwanja kilichopimwa? Wai sasa katika kampuni ya Mavemba Investment Company Limited ili uweze kujipatia kiwanja, kwani hii ni ofa adhimu katika jiji la Dodoma. Maeneo yanayopatikana viwanja ni eneo la Nala, Chahawa, Msalato Airport, Kitelela, Vikonje. Bei yetu ni maalum kabisa. Utapatiwa kiwanja halali na hati miliki. Malipo yanafanyika kwa cash au kwa awamu, na viwanja vyetu vipo katika maeneo yanayokuwa kwa kasi katika jiji la Dodoma. Ukubwa ni kuanzia square mita 600 au kulingana na mahitaji yako. Wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0754 27 83 62, yani 0754 27 83 62. Mavemba Investment Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kabisa katika jiji la Dodoma. Ewe Mtanzania, karibu sana ujipatie kiwanja kupitia Mavemba Investment Company Limited jijini Dodoma.
Makao makuu ya nchi.